Uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, mwendelezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara NBC Premier League, ambapo tunakwenda kutazama mchezo mwingine tena siku ya leo, mchezo baina ya mafande wa jeshi la polisi dhidi ya Young Africans wananchi Africans wakiwa wa kwanza kabisa kuamkua kikosi cha timu ya polisi Tanzania wakianza na jopo la waamuzi ambalo likiongozwa na Ramadhan Kayoko, Sudi Lila pamoja na Leonard Mkumbo. Kikosi cha Polisi Tanzania kama ambavyo kinaonekana, Hamis Kanduru pamoja na Idi Kipagwile katika eneo la kushambulia, lakini eneo la ulinzi ni Salum Ali Kipemba huyu. Kikosi cha Young Africans, Djigui Diarra ambaye anaonekana, lakini kwenye eneo la kushambulia ni Fiston Kalala Mayele, Ki Azizi akiweko akitazama kronometa yake, na tayari firimbi ya mwamuzi inapulizwa kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakwenda kuanza. Mimi ni Hassan Ahmed ambaye nitakuwa sehemu ya simulizi ya kile ambacho kinaendelea na kujiri uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Pata mushkil hivi, jambo ambalo analifanya Kayoko ni kuwaita madaktari wa dharura kwa ajili ya kwenda kumpatia tiba, na hapa ndipo ambapo mambo yalianza. Alifanyaje Khalid Aucho? Alikwenda akasukumwa, naam, ndio alikumbana na Hamis Kanduru. Ikatwa pasi moja matata mbele huku, ilikimbilia na kauzuri kweli kweli, mlinzi wa kati bado tandika chini chini ile anakwenda na kamata uzuri sana mlinda mlango Kelvin Dadi mno kwa Salum Abdullah Chuku. Chuku na kabumbu wapi yake boli ananyunyiza mali ndani kule namna gani bado. Wow, Nasruddin Mohamed Nabi na amekwenda sare michezo minne. Ki Azizi bado anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Amefunika. Oh! Amefunika maguu 12 ya mtu mzima na anakwenda kutoa kadi ya njano mapema kweli kweli. Mpira ameuzuia Fiston Kalala Mayele. Tazama hii mtazamaji, kwa utuo alikuwa anakwenda Jizido Rapel Moloko, lakini Kukuti akamwambia wapi, sio rahisi namna hiyo, akajikuta anayafanya madhambi. Alikuwa anaingia Jizido Rapel Moloko. Wow, ni madhambi ya dhahir. Kelvin Indengerezi, Fiston Kalala Mayele, mfungaji kinara hapa na kutetema. Sasa hivi hata kicheko ni cha mtetemo. Fiston Mayele, Mayele cheza uzuri, mlinda mlango. Wow, fanya uokozi wa kiwango cha juu kweli kweli. Amekataa mtetemo wa Fiston Kalala Mayele, anamwambia doze doze, tuendelee. Angalia pigo la penalty, namna ambavyo mlinda mlango alicheza na alama za nyakati, akaenda akaupangua ule mpira. Unaweza ukasema alimuonyesha wapi anaweka mali, na bahati nzuri mlinda mlango akaenda akaukuta ule mpira. Bench la ufundi la Young Africans na wachezaji wa hakiba haijafika ile, bado anakuja Fiston Kalala Mayele, mwamvuli mtamu sana ule, bado anaondoka, anakuja mlinda mnataka Ducapel Moloko, bado Juma Shaban na Kabumbu, piga baiskeli, nimeiona tamu sana ile, kauzuri kweli kweli, kwenda kulala manuari na kucheza mpira umekwenda nje, kona. Hii ndiyo kazi ya beki, na beki mara zote huwa hasifiwi. Anamwambia mimi ni kwanza. Ki Azizi ndani kule, namna gani bado, oh! Cheza kwenye pesa aliyokarejea tena dimbani, tamu sana, bado anakuja nyunyizwa ndani kule sasa, kitafutwa Idi Kipagwile, nafasi namna gani bado, kauzuri sana Dickson Job. Khamis Kapona, tazama hii kona ya Stefan Aziz Ki, na ukaenda ukapigwa na utosi ule mpira na Jizido Rapel Moloko kenda kucheza kwenye besela. Naweza kusema mpira ulichagua, amewekewa kwa Dickson Isaac Ambundo, Yanga kwenye kisanduku, 1 2 3 ndani, namna gani ule mpira wa kutapwa tu kukaa kwenye kamba, hapaswi kuamka tena na kesho. Tazama kazi kubwa kweli kweli ya Dickson Isaac Ambundo, akapiga pasi moja ya upendo hivi, lovely pass, pasi ya mahaba hivi, imesukumu mbele kule sasa, Adhami mara sita, nafasi namna gani bado, Dickson Isaac Ambundo namna gani bado, kataa uzuri kweli kweli. Polisi Tanzania japo wanazima mashambulizi na kuminya mirija ile ambayo inataka kupitisha mali ile. Gael Bigirimana wao fundi. Vilabu vingi sana msimu huu vimeanza kufungiwa viwanja ambavyo wanatumia. Ali Salum Ali Kipemba, nimezipata habari, imesukumwa ndani kule, bado nafasi namna gani ule mpira oh! Ali Salum Kipemba anagusa cross matata kweli kweli, ambayo ilipigwa na Salum Abdallah Chuku, tapu ya viwango kweli kweli. Mpira umekwenda kukaa kwenye neti pembeni hivi, near post na alipokuwa amesimama Mlinda mlango Djigui Diarra, Polisi Tanzania wanatangulia. Djigui Diarra haamini kile ambacho kinatokea, amini kile ambacho unakiona. Tazama mpira ambao ulipigwa kwa ustadi wa hali ya juu sana. Salum Ali Kipemba alitambaliza mali ile. Salum Abdallah Chuku afenyeje? Akaweka mali ndani, Kipemba akaigusa ya kwanza ule. Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye heka za kutaka kuondoa ule mpira akajikuta kigugumizi ke. Ngoma kwenye neti. Utamu sana ile. Anakuja tena Khalid Aucho, Jizidu Kapeli Moloko. Moloko. Moloko na mpira. Amewekwa chini, mwamuzi amesema ni madhambi yale. Na imenikumbusha pia kwenye kile kitabu cha Ngoswe. Kule ndani kulikuwa kuna mazoea. Jaribu kupanga panga ukuta ule. Juma Shaban Soldier ya Bemba yuko nyuma ya mpira. Tazama hiyo. Takwenda kutangaza nini hapa? Ukuta wa wachezaji watatu, tazama hiyo kwa umakini wa hali ya juu sana. Juma Shaban babatiza ukuta, bado nafasi, anakamata tena, bado Yanga namna gani kwenye neti. Fiston Kalala Mayele anaweka bao kwenye kamba, akifungua akaunti ya mabao tena kwa wananchi. Anachokifanya Fiston Kalala Mayele, kama ilikuwa ni kugawa fedha ama kutumia fedha, unaweza ukasema huku ni kutapanya fedha. Mpira umekwenda kwenye neti, tazama hiyo. Captain Becker aliucheza ule mpira akawekewa dodo chini ya mbuyu. Angefanya nini Fiston Kalala Mayele? Anawaambia uimara wa jembe huonekana shambani, akipachika bao lake la kwanza kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Mayele, Mayele, Mayele amepiga bao la kusawazisha kwa Young Africans. Kule sasa bado nakwenda kuchezwa na mlinzi wakati alicheza bila kutazama usalama wa mwenzi, na anapatiwa kadi ya njano mlinzi wakati. Sisi ambao tumezaliwa na kukulia kule tunafahamu yatakuwa ni maeneo ya ziwani ziwani. Sasa kule ziwani ndipo ambapo jeshi kata raia Baba Isaya umechopiwa ndani kule, nafasi namna gani, bado umekwenda nje ule mpira. Young Africans kama wamecharuka kwanza kumalizika, madhambi yamekuwa mengi kweli kweli, imewekwa ndani kule. Djigui Diarra kama mikono yake ilichovya kwenye pipa la urimbo, kisha akaambiwa kumalizika. Madhambi yamekuwa mengi kweli kweli, imewekwa ndani kule. Djigui Diarra kama mikono yake ilichovya kwenye pipa la urimbo, kisha Kipemba huyo anakuja ameweka mpira mrefu mbele, Idi Kipagwile, moja mbili, anamzima utamu. Idi Kipagwile wa pili, namna gani Idi Kipagwile? Utoto umemzidi au ataka kufanyaje tena? Maafande wa jeshi la polisi. Naam, safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza imemalizika, uwanja ya dakika 45 za kipindi cha pili. Idi Bahati Kipagwile anakuwa wa kwanza kwenda kuanza mbungi ile kwa taifa ya Burundi kama kocha msaidizi, wakati Saido Ntibazonkiza kadi ya njano inakwenda kwa Juma Shaban Sodaya Bemba. Cheza pia kocha mkuu huyu Sharif na Saido Ntibazonkiza Vital O ya Burundi, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri. Bado anaondoka tena, pasi ya kupenyeza imefika hivi. Haya, moja mbili tatu, weka ndani, Lomalisa namna gani ule mpira unakosa muunganishaji. Aliweka pasi moja ndani matata hivi, akachelewa Fiston Kalala Mayele. Jiji Moloko cheza na Joyce Lomalisa Majalo ndani, nafasi namna gani, anacheza uzuri sana. Chilo Mkama anafukia mashimo na kuendelea uzauza yale ambao alikuwa anazengea zengea. Joyce Lomalisa Majalo mwingine acheza uzuri kweli kweli. Yani ndipo ambapo alifanya makubwa kweli kweli kule Burundi. Imepigwa pasi moja ndani kule sasa, Fiston Kalala Mayele anakuja na kabumbu, Mayele Mayele weka ndani ule mpira namna gani, ka uzuri kweli kweli, mlinzi bado Khalid Aucho. Young Africans wanafanya mabadiliko ya wachezaji wawili kwa pamoja. Dickson Isaac Ambundo ambaye anavaa jezi nambari 37, nafasi yake inachukuliwa na Bernard Morrison, lakini amenyanyuliwa tena Faisal Salum Abdallah akichukua nafasi ya Gael Bigirimana. Imewekwa ndani ile, cheza uzuri kweli kweli, mlinda mlango.
Na Rajabu Athumani alikunjuka shuti moja matata kweli kweli, ilikuwa inakwenda kusha kwanza, lakini tayari kuna kibao ambacho kinamuita mchezaji mmoja nje. Hamis Kanduru mwenye jezi nambari 20 ndo ambaye anakwenda nje kwa upande wa Polisi Tanzania. Mafande hawa, anatambaliza mpira utamu sana umefika. Joe Lomalisa Mutambala weka ndani, batizo ile mpira unakwenda nje, unakuwa ni mpira umewekwa ndani na Stefan panguo zuri sana, mlinda mlango ameguswa. Cedric Kaze, kocha msaidizi. Tazama namna ambavyo mlinda mlango alikwenda akahakiki mpira ule anaugusa na amefanikiwa kwenye mlengo mama wa mlinda mlango kubadilishia mwelekeo ama kuugusa mpira unapotoka upate ithibati na uhakika wa kuutoa huo mpira, ndicho ambacho kimeonekana. Kocha wa Polisi Tanzania Stephane Aziz Ki anampa mtu chakula hapa, anawekwa chini ni Bernard Morrison, kumradhi, lakini amekwenda kuyafanya madhambi, akawa amekerekwa. Bernard Morrison akataka kutumia mikono yake na yeye kujibu kile ambacho amefanyiwa. Super Ben Bernard Morrison aliyekuwa chini akaona mbona kama tupo kwenye vita, kuondoa ile pressure ambayo Yanga wanaipeleka. Stephane Aziz Ki namna gani bado kwenda kuondosha mpira katika eneo la hatari. Mlinzi wa kati na nahodha Ali Othman Manga chukua ubingwa. Mabadiliko mengine yanakwenda kufanyika. Jizi Rapel Maloko anakwenda nje, nafasi yake inachukuliwa na Heritier Ebeneza Makambo. Ali piga pasi moja shimoni hivi, Bernard Morrison kama kaususa, anajaribu kuondoka tena. Jolo Malisa Mutambala nyuiza Majalo, namna gani ule mpira umekwenda kukaa kwenye kamba, anawaleta kati, namna gani amepewa kadi ya njano, amepewa kadi ya njano Heritier Ebeneza Makambo kwamba amemsukuma Juma Ramadhan Kukuti. Yale alishausukumiza mpira kwenye kamba. Tutazama hii tuone kwenye engo ya pili huku, ni kweli alisukuma na kama kuna kamkono hivi. Itazama hii na alisukuma Heritier Ebeneza Makambo kabla ya kwenda kucheza mpira ule, na Ertugrul Bey alitafsiri vyema kweli kweli namna ambavyo alikuwa anakwenda sanjari kabisa na move ile. Tanzania wenyeji mmoja. Joyce Lomalisa Mutambala imenyunyizwa Majalo ndani kule sasa. Kukuti anakaa uzuri kweli kweli kwa ustadi na umakini wa hali ya juu. Za mtu Stephane Aziz Ki bado umetupwa na kucheza Juma Shaban ananyunyiza Majalo ndani, nafasi namna gani bado hajakaa sawa sawa. Bernard Babatiza alikuwa ni Heritier Ebeneza Makambo, kona. Mpira imewekwa kona ya moja kwa moja ndani, namna gani bado ule mpira unakosa muunganishaji wa sawa sawa. Imechezwa tena na kwenda kukamata uzuri sana Kelvin. Umesukumwa mpira mrefu mbele huku sasa. Dakika ya 77. Haya, nafasi kwa Fiston Mayele anawekwa chini, mwamuzi anamwambia nyanyuka. Mayele, mwamuzi anasemaje? Amesema ni nafasi kwa Polisi Tanzania. Ramadhan Kayoko anamwambia weka hapa mali. Mali yekwe hapa, tutazame alifanyaje Fiston Mayele. Ali Mayai na Dominic Salamba wakiongozwa na under 17 Hashim Ibwe watatuambia hii, lakini Fiston Kalala Mayele alikwenda kucheza mguu wa mtu kwanza. Yes, tazama hii engo nzuri mzee wa Uyo amenipa hapa, na huyu ni kocha wa Polisi Tanzania, kocha mwenye leseni A ya shirikisho la kabumbu Afrika. Lakini tazama mpira wa adhabu wa sasa, Stefan cheza uzuri sana mlinda mlango, kama amemlenga ile. Khalid Aucho, Abdul Karim Yunus, Faisal Salum Abdallah, Juma Shaban kama anaenda hivi, Juma Shaban kauzuri, Salum Abdallah Chuku, na umekwenda kutolewa mpira, inakuwa ni mpira wa kona. Wanakataa uzuri sana Polisi Tanzania, bado Faisal kwenye umiliki wa kabumbu, Fiston Mayele, namna gani ule mpira umekwenda umerejea tena kwenye dimba, bado umenyunyizwa ndani, ubatizo ule mpira umekwenda nje, unakuwa ni mpira wa kona. Nyingine hiyo anakwenda kucheza Bernard Morrison, ameweka kona ya chini chini, imekataliwa bado.
Joyce kwa Bernard Morrison, Super Ben Morrison, namna gani kwenye neti! Oh! Bakari Nondo Mwamnyeto, Captain Becker anaandika bao la pili kwa Yanga. Ilisema bado haijawa mwisho mpaka ifike mwisho. Bakari Nondo Mwamnyeto, tazama kona hii ya Bernard Morrison, kaokolewa ule mpira. Ben tena akanyunyiza majalo ndani yale, ikakumbana na Captain Becker. Bakari Nondo Mwamnyeto akatapu ya viwango kweli kweli. Mpira unakwenda kucheza kule kuku ambapo anatagia mayai yake. Yanga Africans 2, mashabiki wa Yanga wapo kwenye kilele cha furaha. Faridi Musa Maliki anataka kutambulishwa mchezoni hapa, lakini maafande wa jeshi la polisi pia wanafanya mabadiliko tena. Toka Lala Mayele naye anakwenda kupumzika kwenye bench, nafasi yake inachukuliwa na Faridi Musa Maliki. Bedi Karume kama wengi ambavyo wanadhani. Madhambi yamefanyika yale. Sheikh Amri Abeid inalipuka hapa. Oh, kadi nyekundu inakwenda kutolewa na nahodha Ali Othman Manga kufuatia madhambi ambayo amekwenda kuyafanya Ramadhan Kayoko, akiandika kwenye kadi yule Ali Othman Manga, licha ya kazi pevu kweli kweli ambayo aliifanya, alikuwa na dhamira ya kucheza mpira lakini aliteleza, hakudhamiria kuyafanya madhambi, lakini bahati mbaya akateleza na kwenda kuyafanya madhambi. Ali Osman Manga taka Faisal Salum. Oh! Ramadhan Kayoko, mwamuzi wakati anapuliza kipyanga kuashiria dakika 90 zimekamilika. Mpira fulani hivi tamu kweli kweli, tamu kushinda asali. Bendera ya wananchi ikiwa inapepea. Polisi Tanzania 1, Yanga Africans 2. Asante na kwa heri ya kuonana.